Unanitania? Ha?
Hapana, hapana.
Inawezekana vipi useme alikuwepo nyumbani alafu hivi sasa unaniambia hayupo? Sikia. Una machaguo hayo mangapi?
Mawili mawili.
Kufanya nimpate rafiki yako au niondoe hicho kichwa chako. Ninahesabu 1 mpaka 3. Uwe umenipa jibu lenye kueleweka, sawa?
Sawa, sawa mkuu. Naomba unisamehe.
1, 2, 3.
Hapana, nitasema ukweli, nitasema ukweli. Samahani, nipatie simu yako nimpigie sasa hivi.
Una namba zake?
Simu yangu anayo.
Piga!
Mwenye simu hayupo?
Ni mimi hapa Mandinga. Vipi yule mwanamke umempata?
Aisee, ndugu yangu. Yaani nimezunguka huku na kule, lakini bado sijabahatika kuonana naye ndugu yangu. Yaani hapa nimechoka.
Niko naye hapa. Wai fanya uje.
Ah, uko naye Mandinga?
Ndio.
Sasa sikia ndugu yangu. Hebu naomba nielekeze basi mpo sehemu gani ili nije sasa hivi.
Aya sawa, nakuandikia SMS hapa sasa hivi.
Basi sawa ndugu yangu, fanya hivyo.
Uone sehemu ya kakake kujinyonga? Bora hiyo. Je, mdogo wake sasa? Yaani anapanga wanaume ka foleni ya vidumu. Ndio hivyo. Hey, nakwambia ndio hivyo, yani hiyo familia hiyo. Basi tutaongea baadaye. Oi, Yesu wangu. Ah. Wapi tena na vikoba?
Nimetoka zangu kushona nguo yangu hii.
Kwa fundi?
Ndio.
Nyie kwenu sikuna msiba nyie. Afu msiba wenu haueleweki eleweki. Mara msiba, mara mnafukuza watu. Yaani vipi? Mbona hatuelewi?
Yaani bora hata umeniuliza kuhusu msiba. Hivi ninavyokuambia, wewe amini usiamini, lakini kakaangu mimi hajafa.
Kwa unataka kuniambia Kizibo hajafa?
Ndio hajafa.
Asa ilikuwaje wakasema kajinyonga?
Ndio hivyo walisema kajinyonga, lakini tumefanya uchunguzi, imeonekana kwamba yeye hajafa. Na hapa tunakuambia shoga yangu, sio na wewe uende kule, sijui uanze kutangaza tangaza. Mimi nimekwambia tu wewe. Na penyewe mimi tu nimetoa kule nimekuja kukwambia, nimeambiwa nisitangaze. Kwa hiyo mimi nimekwambia tu kwa shoga yangu.
Una uhakika kweli hajafa?
Ndiyo hajafa. Tumefanya zetu uchunguzi kule, tumegundua kwamba hajafa. Yaani in short tu tumeficha.
Kwa hiyo hizo lambi lambi zetu.
Oh, leo mambo mengine hajaniambia, ila ndo nimeambiwa kwamba kakako hajafa, yupo, sijui tumeficha, sijui nini. Ila mimi mambo mengine hayo hata sijui.
Yaani rudia, na wewe umemuona kabisa hajafa?
Kwa hiyo mimi nirudie mara mbili mbili. Bana kama hujaelewa basi.
Haya bwana.
Sawa, mimi ngoja niende zangu nikajaribishe gauni langu.
Ah, poa. We hajafa? Mbona ndoto hii? Kizibo hajafa?
Jamani, hapa kweli poa.
Mna bahati kweli hapa mbona natoka?
Ulikuwa unaenda wapi tena? Na madaftari ya umerudi shule au?
Hapana. Hapa nilikuwa naenda kuchangisha rambirambi.
Lambilambi? Makubwa. Lambilambi ya nini tena? Kama Kizibo umenipigia simu mwenyewe nikiwa njiani kwamba Kizibo mzima wa afya.
Sikilize dada nikwambie. Unajua sio ulijua nikaa usiku wa giza. Kizibo ni mzima kweli. Unaona? Kuna mtu alimuokoa. Na yule mtu nilienda kuongea naye. Akadai nimpatie chochote kitu ili anipatie ndugu yangu. Kwa hiyo hapa nilikuwa naenda kuchangisha lambilambi ili nimpatie niachie ndugu yangu.
Mageni haya. Mnaidanganya umma. Mnaidanganya serikali. Kizibo kafa kumbe mzima na daftari unachangisha lambilambi. We mwana we unatafuta nini? Mnaichezea serikali. Serikali iko macho siku hizi. Nani huyo ambaye anadanganya, anakatalia mwili kwa sababu paka umpatie pesa? Tena isitoshe unachangisha lambilambi ili ukamchukue ukamgomboa mwenzio. Nye Kizibo, umeona? Mdogo wangu, umeyasikia hayo tena mapya ya Kizibo?
Mimi tena. Mimi nilikwambia yote, nilikwambia kaka Kizibo mimi namjua, lakini haukutaka hata kunisikiliza. Ukakwambia twende twende twende. Haya, tumekutana nayo ku Kizibo akili zake nazijua mwenyewe. Haya.
He, we naye sasa ulikuja kufanyaje kama kila kitu hivyo, kila kitu hivyo?
Sikia dada nikwambie. Kama unavyoona mazingira yangu, yani sina kitu, sina hela. Kwa hiyo inabidi tuwadanganye watu kwamba Kizibo amefariki. Sasa mimi nitafanyaje? Nitatoa nini kwa yule mtu anipatie mdogo wangu? Kwa hiyo inatakiwa tuwadanganye wale watu kwamba amekufa ili niendelee kuchukua lambilambi.
Sawa. Yote 9 10. Naomba unipeleke kwa huyo anayetutoa akili yote, kwamba anang'ang'ania mwili au anamng'ang'ania Kizibo mpaka apewe pesa. Mtaenda kunieleza wewe na yeye. Serikali iko macho. Mnachokitafuta mtakipata. Haya wewe, baki huko. Mizigo hii begi katue hapo ndani, tutakukuta.
Dada, karibu na.
Haya, asante.
Sasa na uvivu wako unavyokujua ukalale. Umeona? Sasa kama ni
Odi. Odi. We Ashura wewe.
Kumbe ndugu wangu. Karibu.
Sasa unakimbia unajificha afu na maviatu yako umeacha hapa.
Mungu nisubiri.
Kwa nimesahau ndugu. Karibu.
Asante. Haya bwana, mwenzako mimi leo na habari.
Haya, habari gani tena?
Tena habari njema tu ndugu wangu. Udugu wangu. Kumbe yule mume wako Kizibo hajafa.
Wewe unaniambiaje hajafa wakati watu umesema kabisa amejinyonga? Umekuta kamba na stress unaniambia hajafa. Kwa hajafa kwamba alikufa amefufuka ndio maana hajafa au?
Udugu wangu hajafa. Yaani ile tukajiwekea kamba hapa shingoni. Kuna mtu mwenzangu katokea kamuokoa.
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo. Yaani mimi sasa hivi katoka mdogo wake nyumbani kwangu kunipa hizo taarifa. Na mimi nikaona ya nini udugu wangu anaishi kwa kujificha ficha kwa udugu wangu, wewe fanya turudi. Hajafa.
Kizibo mzima. Asante Mungu. Asante Mungu jamani.
Ila yani kwa sasa hivi bado wamemficha, sijui kuna mambo gani wanaweka sawa. Wewe fanya tu urudi, ya maisha ya kujificha utaishi mpaka lini udugu wangu?
Ila kweli ndugu wangu mimi nimeyachoka ya maisha.
Ndio hivyo, fanya rudi. Sinajua tena wanaume wote tu maboksi. Wewe ukijipetipeti tu maisha yanaendelea.
Na alivyokuwa zoba kwangu hata achomoki. Basi sawa shoga yangu.
Sawa udugu wangu, jitahidi basi urudi usiniangushe na wewe.
Basi sawa ndugu wangu, mimi nitarudi.
Ah, poa bwana, mimi naenda.
Asa udugu wangu nawe huko unapoenda udugu wangu nawe usije ukatangaza.
Bwana mimi sitangazi na wewe.
Fanya hivyo, si unajua tena mimi na wewe udugu.
Poa.
Haya.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Wewe ndio unapiga hodi kama kwako, eh? Unachukuliaje mimi? Umekuja mwenyewe. Kwa Mr. B Positive umejileta huko. Nikuulize bwana wewe. Eh? Mimi mwanzo tumekubaliana kwamba ulete bunka, mtonyo, eh? Mane. Leo hii unakuja na masharafu. Imekaje? Lakini sio mbaya, eti umenipenda eti kunitazama mimi.
We, usinishike. Babu.
Kwani kimepita? Mbona sikawa?
Mdogo wangu, nini hichi?
Dada, huyo ndo mtu aliyomficha ndugu yetu. Na anadai mpaka nimpe hela, ndo huyo hapa sasa.
Mdogo wangu, kila siku nakwambia huo zezeta wako utaacha lini? Wewe, we mpumbavu wewe, unacheza na serikali, unacheza na sheria.
Vipi umenipenda?
Nitakufunga. Nikupende una nini? Muangalie mtu mwenyewe kibwengo, ndio umenipenda. Akupende nani? Namtaka mdogo wangu. Nilichofuata hapa ni mdogo wangu. Mdogo wangu yuko wapi? Naomba mtoe mdogo wangu tuondoke naye. Hujui kwamba hapo umefanya kosa la kumteka mtu? Kwamba unamuweka mtu ndani alafu unahitaji hela. Hilo ni kosa la utekaji nyara. Nyinyi ndio mnaotafutwa asubuhi na mchana. Kibaka mzoefu wewe. Namuomba mdogo wangu. Yaani fanya haraka.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Huyu mdogo wako umwache inside huko. Mbona ghafla anafika hapa akuta amedisappear. Yaani amestupa, amepotea kiufupi. Listen me.
Wewe, nyinyi, wewe. Nitakufunga nikusikilize nini?
Nisikilize.
Fala wewe, takuzibua mimi. Hebu tuondoke na wewe. Shanchefua kwanza. Wewe. Yaani, hey.
Unakaja visirani kabla. Sasa sikiliza niwaambie. Mimi ndio mwenyewe Mr. B Positive. Tisha nyumbani kwangu. Kwenda huko. Maisha yaendelee, kila mtu kivyake. Kama wewe unajiona mwamba, mimi mwenyewe mwamba. Unionaje kwanza?
Oya. Ule mwembe si ndio huu?
Ndio huu.
Ha?
Ndio huu brother.
Sasa inakuwaje hayupo? Na kwenye simu tumeongea vizuri kasema kashafika kwenye mwembe. Ha?
Yaani ndio hapa hapa penyewe hatujakosea, ndio hapa hapa.
Unanichezea mchezo si ndio? Ha? Shika. Mpigie chapu.